Mimi nikikuachia ujue nimemchoka. Njoo njoo Mpemba, njoo njoo mpenzi wangu, njoo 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 njoo. Afu unakimbia nini? Za mwaka mpya kwanza.
Mimi heli wewe salama.
Wewe baba unanoga hata ukivaa taulo.
Mashallah.
Na udevu wako.
Toto wanlowesha.
Nakupenda bure.
Hata hela utaki kwangu.
Ah, unasemaje? Geuka kwanza mbele. Geuka, geuka. Unasemaje? Sitaki nini?
Umesema wanipenda bule.
Nakupenda bure, sio kama hela sitaki, hela nataka vizuri. Kwanza bora hata nilivyokuona mpenzi.
Mwaka mpya huu na mambo mapya.
Na mambo mapya kama ulikuwepo.
Toto napenda hiki kipini pua.
Nitahamishia sehemu zako zile.
Ila wanasemaga wenye vipini wanakuwaga umewekewa alama kwamba ni wanaotia sugu kweli.
We geuka huku, geuka. Sitia habari zako zaidi. Kwanza Mpemba, tuongee mambo ya kikubwa kwanza, tuachane na mambo mengine. Huu mwaka mwanangu umeingia. Nisielewi mpenzi. Unaona kichwani? Nataka ngasuke nini nywele zile ndizo wanaita knotless.
Basi sawa, nenda kasu. Sasa saluni zote saluni hizo zote zimejaa mpaka mia nataka kusuka.
Sasa shida moja. Mpemba. Sikiliza kwa Mpemba na waita mambo ya Kiswahili. Mimi na shida moja. Hapa na 20,000. Knotless hili nisuke mpaka sikia sasa, unajua ushawahi kumwona mtoto ana nywele mpaka huku?
Alhamdulillah.
Niangalie kwanza.
Nywele kama huyo sasa mchafu.
Angalia kwanza sasa nywele zitakuwa wapi?
Huyo mchafu nywele hadi huku.
Sio msimaanishi huko zinafika mpaka huku.
Huyo mchafu.
Yaani nywele zikiwa huku zinacheza cheza hivi.
Sasa zikiwa huku ni uchafu huo.
Sikia sasa Mpemba.
Nywele wenzao wananyoa, sasa nywele mpaka huku sasa si uchafu huo.
Sikiliza basi mpenzi, niongezee 15,000.
Yaani wewe mkubwa unaomba nywele tu hela za kusukia tu. Mpe 15 hapa nimekuja kuingilia.
Eti nikaongezee.
Yaponi yote mimi kwa mpita njia. Nimewasikia mdomo tu.
Mwambie, mwambie.
Una hata haya hujui vibaya mamkubwa wewe ujikwai.
Wala kama kuombwa na hela wenyewe huku mimi najinyonga, wala inajinyonga.
Una hela huko.
Sasa wewe huyu mwanaume wako mwaka ngapi?
Mungu najinyonga.
Yaani simuelewi mpaka simuelewi tena shoga yangu.
Yaani waniomba hela mwaka ndo kwanza waanza hivyo waniomba hela.
Sasa ndio kuomba mwezi gani?
Sasa wewe 15,000 waenda kusuka, waenda kufanya operation yake.
Tano tu baba wewe 15 tu.
Mungu wangu sina mwanamume. Lione kwanza ninapotembea.
Shoga yangu una nyota mbaya.
Pumba.
Hata kama mimi nadanga ila wewe utanipata. Hata kama mimi malaya ila wewe utanipata.
Yaani nakwambia patachimbika. Ndo hivyo. Haya, nadhani ushanifahamu. We vipi? Emsubiri kwanza, kuna mtu naona simuelewi. Vipi, mbona unanishika mkono unanijua au?
Sasa vipi? Sasa wataka nikushike mguu. Twende nyumbani.
We Mpemba vipi bwana, unipeleke wapi?
Twende nyumbani tu.
Ah, babu umenikuta hapa nina habari zangu. Unipeleke wapi? Niache.
Twende nyumbani basi nawe.
Nikafanyie nini huko kwako?
Sasa wewe hujui kitu gani tuenda kufanya, si twenda nyumbani.
Niache babu, mwangalie. Mwanaume mzima.
Shoga yangu Mwajuma Komwe. Vipi tena kuliko naona nasikia makelele twende nyumbani, twende nyumbani, sitaki, sitaki.
Shoga mimi hata sielewi. Mwanaume mzima ashindwa kuvaa suruali, anavaa mataulo, anakuja hapa eti anashika mkono bila sababu, inahusu. Niache bwana.
Kwani unataka nini mamkubwa? Wewe ujikwai kwa shoga yangu wewe.
Sasa mimi sina shika mkono twende nyumbani, kwani kwa shida gani?
Wewe muulize.
Hata uende naye nyumbani bila sababu za msingi. Hivi mimi nimshike mkono mtu twende nyumbani? Wewe kukubali, wewe kuweza mamkubwa, wewe ujikwai.
Tena bwana unisaidie kumwambia huyu.
Sie tukikaa kijiweni pale tuambizana kwa Mwajuma Komwe ukinshika mkono tu magetoni. Nashangaa mimi kazi hapa vipi? Andanganya.
Kwa hiyo kumbe mkikaa huko mnasimuliana mambo yasiyofaa, mnatutangazia wengine ubaya eh?
Kwa hiyo shoga yangu, kumbe wewe ukishikwa mkono unaenda
Sasa twende basi.
Aka!
magetoni eh.
Shoga sasa tumekatanga na shughuli ni Kafe, kafe kabisa kafe.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, wewe ankatalia mimi najinyonga.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Najinyonga walai.
Kwa hiyo unasema unatamani kumshika mkono uende naye magetoni.
Mimi nimepewa stori yake, ukishika mkono tukienda magetoni kakubali. Hata utumii nguvu.
Shoga yangu, subiri kwanza, subiri kwanza.
Maharage ya Mbeya.
Ufupi na hela ulikubali.
Aka anaenda naye wewe.
Walai mimi
Basi mwanamke.
Udugu wangu.
najinyonga kwa sababu natangaziwa huyu ukishika mkono twaenda, mimi najinyonga
Basi shoga mimi nakuachia
Wewe
nkatalia.
huko, nenda naye.
niachie, niachie. Ah, mwacha achana naye. Mimi hapa naitwa Habiba Uozo. Unaniona mama? Sijarogwa, sio shida zangu. Nimechangamka mpaka nimechangamka tena. Mimi ukininunulia kisungula tu. Sina bali nishike mie huo mkono.
Sasa notaka mimi antaki, so ntaka mimi najinyonga, haki ya Mungu najinyonga.
Kwa hiyo mtaki.
Na sasa mimi nikutake wewe.
Ah, nenda kajinyonge na Big G, mshenzi mwili mzima atokaje hapa.
Kama desturi zilivyo kwenye kabila letu huko bara, pwani na visiwani, basi kama kaka fariki, basi aliyebaki analisi.
Hebu subiri kwanza. Maana nimeanza kuwasikia hizo madai zenu za kulisiana lisiana muda mrefu mamkubwa nyie mjikwai. Unataka kunilisi nini eh?
Sasa sinalisi mke wa kaka, shemeji yangu, sasa inabidi uwe mke wangu.
Hii mbuli kumlomo, mimi siwezi kulisiwa na wewe bwana, wewe ujikwai.
Kwani Habiba watakaje?
Nimeshaongea hapo, mshanielewa, silisiwi.
Wifi. Geke na bwela geke. Yaani kaka amefariki. Wewe unatakiwa uolewe na huyu mdogo wetu. Sasa wewe unataka mali, akija mwanamke mwingine wewe unaondoka hapa kama hutaki kuolewa hapa. Je, uengege tena nayo nayopa koneno.
Kwa hiyo kinachotoa roho mali tu. Hamna hata haya, mjui vibaya.
Kwani wewe Habiba watakaje?
Kwani wewe mwenyewe unatakaje makubwa?
Au unatakaje nakuuliza?
Maana naona mnaingilia ingilia.
Dada tulia basi.
Ah, mdogo wangu ujue mimi naumia. Nilipoteseka na wadogo zangu, wadogo zangu naona.
Sasa waliani, waliani, mimi nipo waliani.
Wewe wewe ujue. Jamani, ngoja niwaulize wanangu. Wanangu, baba mnamtaka au mtaki?
Hatutaki.
Haya wanangu wamekukataa.
Haki ya Mungu mimi najinyonga nyamu mtaki mimi.
Lakini dada Habiba, ukisema mkatae huu na sisi sote tunakaa hapa, tunaondoka tunaenda wapi? Inabidi tu mkubali ili tupate kukaa.
Mweleze ukweli asikie.
Na wewe upo upande wa nani? Nibaki niondoke?
Wewe baki tu dadangu, maana maisha yenyewe yashakuwa magumu.
Kwa hiyo ndugu zangu wote wamenisaliti.
Sasa dada, ukisema uondoke hapa tunaenda wapi?
Sio wamekusaliti Habiba, huo ndio ukweli, wamekwambia ukweli.
Inabidi
Ukweli gani jamani? Huyu bwana mimi simtaki mpaka wanangu wamemkataa.
Huyo baba yao mdogo.
Ya Mungu wewe wankataa. Wankataa mie.
Kumekucha, kumekucha.
Haki ya Mungu najinyonga mimi, najinyonga mimi.
Wewe jinyonge, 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 ajinyonge tuache mali.
Kaka tulia. Hakuna anayejinyonga. Kaka tulia.
Bebe geke na leo mpa geke. Oya lekaka tekelekaga geke na leo mpa geke.
Haiwezi.
Oyo akuikasha amaisha uko bale matamu. Huyu hana maisha kwao magumu.
Hata kama ondokeni nyinyi, acheni mali za mume wangu na watoto wangu, nyinyi mjikwai.
Anazuka tu.
Ulichukua hizi mali.
Hey!
Mali za kaka yetu unataka utaolewa.
Mitoto alivyonizalisha hii mitoto.
Watoto wetu tunaweza kuwalea.
Hey, twendeni ndani kwetu watoto wangu hapo nione mtu ananipata.
Unaenda wapi?
Mimi nishachoka.
Unaenda wapi? Sasa mimi bado sasa mara moja tu ile ni bado mara tatu.
Mara moja vipi? Masaa mawili nkaa kwenye kifua chako masaa nishachoka.
Ah bwana, mimi nataka tena, twende bwana. Bado mara tatu, twende bwana.
Nimechoka mie majirani.
Sasa umetokaje? Ah ah. Sio majirani.
Haki ya Mungu hata mimi siwezi, mimi siwezi.
Ah ah. Twende bwana. Ah ah.
Najinyonga mie, najinyonga.
Majirani ya vipi bwana? Twende bwana.
Majirani najinyonga.
Ah.